Watu 19 wameuawa baada ya wavamizi waliokuwa wamejihami kuwapiga risasi wateja katika baa mbili nchini Afrika Kusini katika matukio tofauti yaliyolaaniwa na rais. Huko Soweto, watu 15, miongoni mwao wanawake wawili, waliuawa walipokuwa wakifurahia tafrija ya usiku wakati washambuliaji walipowafyatulia risasi.
Sizozama ukuthi sandise i-visibility noma iy'tradi zale ndawo sifuna ukuyithatha.
Tutajaribu kuongeza mwonekano wa polisi katika mitaa ya hapa. Tunataka kurudisha doria ya polisi, iwe sisi kama polisi tunatawala mitaani hapa na sio wahalifu wanaodhibiti na kutawala barabara.
We want to saturate the streets here, kube yithi singamaphoyisa esibusa iy'trado zala, kungabi igebengu eyibusa iy'trado.
Katika mji wa mashariki wa Pietermaritzburg katika jimbo la KwaZulu-Natal, watu wanne waliuawa na wanane kujeruhiwa katika baa wakati wanaume wawili walipofyatua risasi kiholela kwa wateja. Ufyatulianaji wa risasi ni jambo la kawaida nchini Afrika Kusini, nchi ambayo ina viwango vya juu zaidi vya mauaji duniani yanayochochewa na vurugu za magenge na ulevi.
Nayizolo ngizwile, nanamhlanje ngiyayizwa kuthiwa kudlala ngazo, kudlala abantwana ibhamu la.
Hata jana nimesikia kuna watu wanazunguka na bunduki. Bunduki ni nyingi sana hapa. Kuna watu wanafika wamebeba bunduki aina ya AK47, wanaua watu wengi.
For the fact ukuthi kube nabantu abafika ngama-AK babulale abantu abangaka, kusho khona ukuthi ibhamu ezingekho emthethweni ziningi.
Ina maana tu silaha haramu zipo nyingi sana. Kwa hivyo itabidi kufunga eneo hilo kwa takriban masaa 24 kwa wakati fulani, kuenda nyumba hadi nyumba.
Therefore kuzofanele ke nithi mbo, nibe no-24 hours, door to door, mattress to mattress.
Mauaji hayo yametokea wiki mbili baada ya vifo vya kutatanisha vya watu 21, wengi wao wakiwa vijana, katika hali ambayo bado haijaeleweka kwenye baa katika mji wa kusini mwa East London. Maureen Medza, Mwanzo TV.
State. We need to check on that. Siyabonga abahlali, siyabonga kubo bonke abazile. Asibambisaneni kanjalo. Siyabonga. Thank you very much.